Vodacom, kazi ni kwako.
Naitwa Wakili Edward Kikuli, ni wakili kutoka katika kampuni ya mawakili ya Logard Advocate. Nakumbuka mwezi wa 10 mwaka jana, mnamo tarehe 9 mwezi wa 10, kuna tukio moja lilitokea likimhusisha kijana mmoja anayeitwa Benedicto Angelo Ngonyani akituhumiwa kusambaza ujumbe wa uchochezi na ujumbe ambao kimsingi ilichukuliwa kama ni uzushi kinyume na sheria ya makosa ya mtandao chini ya kile kifungu namba 16 cha sheria namba 4 ya mwaka 2015 kwamba alituhumiwa kwa kusambaza ujumbe wa uchochezi na ujumbe wa uzushi akisema kwamba mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama General Davis Mwamunyange amepewa sumu. Swala hili lilipelekea kijana huyu kutafutwa na hatimaye alipatikana na kutiwa nguvuni, akawekwa mikononi mwa jeshi la polisi na hatimaye kupelekwa rumande. Sasa sisi ndio tulikuwa mawakili wake, mimi nikiwa mmojawapo na wakili mwenzangu mmoja anaitwa Emmanuel Kesi. Tulikuwa mawakili wa huyu kijana Benedicto Angelo Ngonyani. Na mnamo tarehe 3 mwezi wa 11 mahakama ya Kisutu mbele ya Mheshimiwa Mwijage ilisikiliza shauri hili kwa pande zote mbili, kwa kuwa swala kuu lilikuwa ni juu ya dhamana ya huyu kijana ambaye kimsingi kwa upande wetu sisi waomba dhamana kwa mteja wetu huyu bwana Benedicto Angelo Ngonyani, tulikuwa na hoja kuu tatu. Hoja ya kwanza, kijana huyu alikuwa ni mwanafunzi wa mwaka wa pili pale DIT. Lakini pili, kosa alilofanya la kutuhumiwa au kosa ambalo kijana anatuhumiwa nalo lilikuwa ni kosa ambalo kwa mujibu wa sheria mtu akifanya kosa hilo anaweza akapewa dhamana. Kwa hiyo na kimsingi tukakutana na hoja upande wa jamhuri ambao wao kimsingi walikuwa wanasema kwamba mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai alitumia kifungu namba 148 sura namba 20 ya sheria ya mwongozo wa makosa ya jinai ambayo inatamka kwamba iwapo mkurugenzi wa makosa ya jinai ataweka hati ya zuio la dhamana, basi mahakama hizi za chini, yani kwa mahakama ya chini, labda nikiwaambia Watanzania, mahakama za chini ni mahakama ya wilaya na mahakama za hakimu mkazi pamoja na mahakama ya mwanzo. Kwa hiyo iwapo hakimu anaweka zuio la dhamana, basi mahakama hizi za chini haziruhusiwi kwa namna ingine yoyote kuhoji juu ya, haziruhusiwi kutoa dhamana wala kuhoji zuio hilo la mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai. Sasa kimsingi ilipofika tarehe 3 mwezi wa 11 hiyo, upande wa upelelezi au upande wa jamhuri walikuja na maono yao juu ya upelelezi ulipofikia. Wao walichoiambia mahakama kwamba upelelezi umekamilika, lakini mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai hataki kuiondoa hiyo hati ya zuio la dhamana. Kwa hiyo kimsingi mahakama ilisikiza pande zote mbili, na kwa kuzingatia kwamba upelelezi ulikuwa umekwisha kamilika, kwamba mahakama hata kama ikitoa dhamana kwa mtuhumiwa hakuna namna ambayo atakwenda kuingilia upelelezi ambao umekwisha kamilika. Hivyo na hata upande wa jamhuri walipotakiwa kueleza ni maslahi yepi ya umma na usalama upi wa umma ambao utakuwa hatarini iwapo mtuhumiwa huyu ataachiwa. Kimsingi uliendelea kusisitiza kwamba mara DPP anapoweka zuio hilo hatakiwi kuhojiwa, na kimsingi ni maono yake yeye na feeling zake yeye kuiondoa hati hiyo ya zuio la dhamana. Kwa hiyo baada ya mahakama kuangalia pande zote mbili na kupima maelezo yaliyotolewa, Mwisho wa siku mahakama ya hakimu mkazi Kisutu mbele ya Mheshimiwa Mwijage ilitoa uamuzi wa kumpatia dhamana huyu bwana Benedicto Angelo Ngonyani, hasa ikitumia uamuzi mmoja wa Mahakama Kuu, na uamuzi huu ulifanyikia kanda ya Tabora mbele ya Jaji Rugazia, ambao ulisema kwamba hata kama kuna zuio la dhamana kutoka kwa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai, mahakama inatakiwa iangalie mazingira ya kesi yenyewe, lakini pili inatakiwa iangalie ukubwa wa kosa. Kwa hiyo kwa kutumia uamuzi huo wa Jaji Rugazia ambao kimsingi aliamua akiwa Tabora, mahakama iliweza kumtoa huyu bwana Benedicto Angelo Ngonyani, na sasa kimsingi hivi tunavyozungumza yuko nje yuko nje kwa dhamana, japo kesi yake inaendelea bado Kisutu. Sasa pengine Watanzania wengi wakipenda kufahamu na mpaka sasa ni hatua gani au hatua ipi juu ya mwendelezo wa kesi au jinsi kesi inavyoendelea. Kimsingi wenzetu upande wa jamhuri walikata rufani, kesi hiyo iko Mahakama Kuu, wakipinga uamuzi wa mahakama ya Kisutu wakipinga kupewa dhamana kwa bwana Benedicto Angelo Ngonyani, wakisema kwamba hakimu aliyekuwa akisikiliza kesi hiyo au mahakama ilikosea katika kufikia uamuzi wa kutoa dhamana. Kwa hiyo sasa kuna kesi mbili, kuna hiyo kesi ambayo kimsingi ipo Kisutu ambayo kimsingi ndio kesi ya msingi, lakini pia kuna kesi ambayo iko Mahakama Kuu ya kusikiliza rufani ya jamhuri ya kupinga mahakama ya Kisutu kutoa dhamana kwa mtuhumiwa Angelo Benedicto Ngonyani. Kimsingi kwa upande wa kesi ya Kisutu kwa sasa huwa kila tukienda mahakamani, kwa mfano tarehe ya mwisho kutajwa kwa shauri hili ambao kimsingi tarehe ya mwisho ambao kimsingi tulikuwa na kwenda kuanza kusikiliza kwa kesi hii, mawakili upande wa serikali walisema kwamba jalada liko Mahakama Kuu, ina maana Kisutu pale ilikwisha ondoka, na kwa mantiki hiyo Kisutu hawawezi kuendelea kusikiliza kesi hii kwa sababu jalada limesha kwisha ondoka, liko Mahakama Kuu. Na kimsingi mpaka sasa tunaambiwa kesi iko Mahakama Kuu, lakini hatujapewa nakala yoyote ya kuitwa au nakala yoyote ya shtaka au nakala yoyote ya rufani hiyo ambayo kimsingi wao wanadai kwamba iko Mahakama Kuu. Kwa hiyo mpaka sasa kesi imesimama Kisutu kwa sababu jalada halipo, liko Mahakama Kuu. Na Mahakama Kuu mpaka sasa sisi mawakili wa upande wa utetezi hatujapata jalada wala wito wowote wa kuitwa kule kwa ajili ya kuendelea na rufani hiyo, isipokuwa mawakili wa serikali huwa wanaiambia mahakama kwamba kesi ya rufani au kesi ya kupinga kupewa dhamana kwa huyu bwana Angelo Benedict Ngonyani ipo tayari Mahakama Kuu.